Asanteni wasikilizaji wetu. Leo tena siku nyingine kwenye makala yako tunavyozungumzia vitu mbalimbali na mambo mbalimbali yanayoendelea. Basi mimi ni GQ nikutangazia moja kwa moja hapa kutoka ndani ya studio za Bongo Radio hapa Chicago, USA. Siku hii ya leo tutazungumzia jambo ambalo nadhani linatia moyo, jambo ambalo linaweza kuleta mabadiliko makubwa kutokana na dunia hivi sasa tukiwa tunapigana katika karibu kila nchi katika kuliangamiza hili gonjwa la corona au coronavirus au kama linavyojulikana kwa jina lingine la COVID-19. Siku ya leo idara ya udhibiti wa chakula na madawa hapa nchini Marekani au kama inavyojulikana kwa jina la FDA au Food and Drug Administration iliweza kutoa kibali cha dharura kwa kampuni ya Gilead Sciences Incorporated ambayo iko katika mji wa Foster City kwenye jimbo la California hapa Marekani. Kampuni hiyo inatengeneza aina moja ya dawa ambayo inaitwa Remdesivir. Hii dawa kwa kweli imeonyesha matumaini makubwa sana kwenye kutibu ugonjwa huu wa corona. Dawa hii ambayo mpaka hivi sasa bado iko kwenye majaribio na ilitengenezwa mwanzo kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa Ebola, lakini katika majaribio ambayo yalifanyika muda huo hawakuona kwamba ikifanya vizuri sana katika kutibu ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo ndio maana ilipelekea mpaka haikuingizwa sokoni. Baada ya ugonjwa wa corona kuanza kusambaa duniani kote, kampuni hii ya Gilead Sciences iliamua basi kuanza kuitumia dawa hii ili waone vipi itaweza kupambana na kirusi hiki cha corona, coronavirus au sio, au COVID-19. Basi wakawa wanafanya majaribio mbalimbali kuhusiana na kuona kama vipi virusi hivi vitaweza kuuliwa na dawa hii. Katika majaribio yao, kusema ukweli, yameonyesha matumaini makubwa sana, ambapo mpaka hivi sasa au tuseme siku ya leo, siku ya tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2020, idara hiyo inayothibiti vyakula na dawa hapa Marekani imeweza kutoa kibali hicho cha dharura ili madaktari waweze kuwagaia au kuwaidhinisha, madaktari waweze kuidhinisha ili dawa hii iweze kutumika katika mahospitali mbalimbali hapa Marekani. Kwa hiyo nadhani hili ni tumaini kubwa, na kuna kampuni nyingine, kuna dawa nyingine zaidi ya 7 au 8 kutoka nchi tofauti, kuanzia nchi ya Japan mpaka Ufaransa na Uingereza na Ujerumani, ambazo zinajitahidi kwa kadri ya uwezo wake kuweza kuja na dawa ambazo zitaweza kutibu ugonjwa huu wa corona. Najua katika mataifa mbalimbali duniani, hasa katika nchi za Kiafrika, kwa hivi sasa dawa hii sidhani kama itakuwa inaweza kupatikana kiurahisi, lakini ni kitu ambacho cha kuanza kujiandaa, kujua ni njia gani mbalimbali zinaweza zikatumika ili hata hii dawa iweze kutufikia katika nchi mbalimbali za Kiafrika. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ukiangalia tu hata soko la hii dawa au tunaweza tukaita ile stock market, watu mbalimbali wameanza kununua stocks ya hii dawa wakitegemea kwamba hii dawa hii ikianza kutumika kwa wingi hapa Marekani na sehemu mbalimbali duniani, basi watu wengi wataweza kujipatia kipato cha juu sana kulingana na mauzo yake. Kwa hiyo ni jambo tu la kutia moyo na tuna uhakika Basi kama dawa hii itaweza kweli kufanya vizuri na kuweza kuokoa baadhi ya watu mbalimbali kama ilivyokuwa hapa ndani ya USA, ambapo kuna baadhi ya wagonjwa wanasema kwamba walipewa dawa hii kama kwenye ile njia ya majaribio na wameweza kupona, na baadhi ya wagonjwa actually wengine walikuwa wakitegemewa kwamba wangekufa, lakini wakaweza kupona, na hasa hivi mpaka sasa hivi wanaendelea na matibabu, lakini afya zao zimeimarika. Kwa hiyo matumaini yetu hapa ndani ya Bongo Radio ni kwamba dawa hii itaweza pia si tu kutibia hapa tu hapa ndani ya Marekani, bali hata sehemu nyingine mbalimbali duniani, hasa katika nchi zetu za Afrika. Basi kwa siku ya leo ni mimi hapa kwa jina naitwa GQ, nikitoka kwenye studio zenu za Bongo Radio hapa ndani ya Chicago, Marekani. Mpaka siku nyingine, nawashukuru sana wasikilizaji wetu mbalimbali kutoka kona zote za dunia ambao wanatutegea sikio siku hii ya leo. Asanteni sana.